Mchezo uliopita na mchezo unaokuja wa Coast, tuomba waongeze umakini, waongeze umakini, goli wazipate mapema. Unajua goli moja huwa linatia ukakasi, yani muda mwingi pressure inakuwa iko juu, wakirudisha itakuwaje, wakirudisha inakuwaje. Wachezaji wajitahidi wamalize mchezo mapema ili tubaki tuna relax. EWURA ni kitu ambacho kinaleta vilainishi kwenye vyombo vya usafiri. Kwa anapoingia pale katikati huwa ananifurahisha sana.
Anicet Oura huyo.
Unajua wakati mwingine unaona mchezaji kabisa mali inakuja na jinsi anavyo receive na kulitani huwa ananifurahisha sana. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na mchecheto unaangalia unatamani hata TV yenyewe aanze kuikumbatia. Kwa sababu ni mchezaji ambao ana umakini mali anapokuwa mguuni.
Yes, bwana mzee mwenzangu, mambo ni aje?
Ah, shwari kama za kiongozi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Niko vizuri, niko timamu.
Acha bana.
Niko timamu.
Uko timamu.
Niko timamu.
Wana Simba wako timamu wote.
Wote wako timamu. Kwanza unaona mechi iliyoisha kwanza, unaona mechi ambayo imeisha saa 8. Oh, sijui mechi imeanzishwa saa 8, sijui nikamwambia sisi uwanja jua kali, sisi uwanja tutajaza na mashabiki wataingia na ushindi tutaupata.
Jua kali.
Ndio kama hivi unavyoona.
Bana, hilo limemalizika. Mchezo unaofuata ama kituo kifuatacho dhidi ya Wanamangush Coastal Union Wagoswa Kaya. Mechi ngumu kweli kweli hii kwa wana Simba kutokana na kile ambacho wewe mwenyewe ulishuhudia mbunge ya Tanga ile.
Ni sahihi, ni kweli. Nilishuhudia vizuri. Lakini mimi ninachofikiria nusu finali haijawa nyepesi. Lakini kwa kikosi tulichonacho Simba hicho cha kawaida. Na wakati mwingine unapokutana na mpinzani ambao unajua kabisa huyu mpinzani na yupo nyumbani na anaweza kunipa ushindani, inabidi uongeze umakini zaidi. Usipoongeza umakini zaidi inakuwa ni shida. Nikutolee mfano, hususan kama afisa usafirishaji wa bodaboda anayefanya kazi labda Magore au Bwela, au Bwela ndani ndani huko, na mtu anayefanya kazi Kariakoo, huwa ni vitu viwili tofauti.
Magore, Bwela ndani ndani huko.
Mtu wa Kariakoo lazima aongeze ubunifu kichwani. Sasa Simba kama Simba akikutana na Coast, kwa sababu unajua Coast yupo nyumbani, lazima aongeze umakini. Na umakini utakufanya kwa sababu wachezaji walionao wako bora. Kwa sababu ukiangalia mawinga katikati wote wako vizuri. Tukiingia safu ya nyuma, safu ya nyuma wako vizuri. Yaani safu ya nyuma Rusheni, ukizungumzia Tule wako vizuri.
Ismail tu.
Wako vizuri. Kwa sababu mimi ninachomfurahia tukizungumzia kama haya mawinga EWURA. Nafikiri mnapozungumzia EWURA hapa Tanzania unajua ni taasisi gani? Ni taasisi ambayo inaleta vilainishi ambavyo vinasababisha hivi vyombo vya usafiri vinatembea. Kwa anapoingia pale, kwa kweli huwa ananiburudisha mimi kwa upande wangu.
Hebu hii iweke sawa kwanza. Iweke sawa hiyo. Hiyo ya EWURA hii nataka uiweke sawa kidogo.
Kwa sababu EWURA ni kitu ambacho kinaleta vilainishi kwenye vyombo vya usafiri. Kwa anapoingia pale katikati huwa ananifurahisha sana.
Anicet Oura huyo.
Unajua wakati mwingine unaona mchezaji kabisa mali inakuja na jinsi anavyo receive na kulitani huwa ananifurahisha sana. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na mchecheto unaangalia unatamani hata TV yenyewe aanze kuikumbatia. Kwa sababu ni mchezaji ambao ana umakini mali anapokuwa mguuni. Kwa kweli mimi nachofurahia tu kwamba mchezo utakaokuja na Coast, kocha tumpe nafasi achezeshe kikosi anachokiona kwamba anaweza kufaa, kwa sababu bahati nzuri ana chaguo nyingi, wachezaji anao. Kwa ataanza huyu, ataanza huyu, yeye ndio chaguo lake. Hiyo tunajua ushindi wa Coast lazima tuupate pale, lazima tuupate. Yaani watake wasitake, lazima tutoe.
Mnyama.
Sisi finali lazima tucheze na tunawataka.
Na maneno yamekuwa mengi, wanasema yupo mmoja atakimbia hapa.
Tunawataka. Ila wachagua haya Azam wamwachie huu mzunguko wa Federation au wamwachie kwenye ligi, ila sisi tunamtaka finali afike tena.
Simba tayari ameshapita.
Yani kwa Coast sisi tulishapita, kwa sababu bahati nzuri wachezaji wote wako timamu, na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu katikati humu pasitokee la kutokea, wote wako timamu, wawe timamu, itakuwa vizuri zaidi. Na sisi tunawataka, yani awamu hii mzunguko huu uliopo tunawataka, yani tunawataka tena na tena.
Acha bana.
Tunawataka tena na tena.
Sasa hivi jeuri imezidi.
Unajua wakati mwingine unapokuwa na kocha ambaye kidogo ana ubunifu wa kujua kwamba mali aipeleke wapi, mchezo upeleke vipi, kwa kweli huwa ni sawa na mtoto. Mtoto ukiwa unatembea na baba, unajua kabisa anatembea na baba yake, huwa kuna umakini ambao hata kama mtu atokee pembeni aanze kumkomea lazima sipigwi hapa.
Najua sipigwi hapa.
Wakati sisi tunakuwa kipindi cha nyuma, unajua kabisa ukipigwa utamfuata blaza fulani amenipiga, kwa sababu unajua unajiamini kabisa yupo mtu ambaye atakunitetea.
Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, tubaki tuna relax. Tunasubiria au huyu ndugu yetu aje sasa. Kama kule Zanzibar tumemaliza game tunasema tunamtaka na yeye aje. Sasa na hizi Tanga tunamtaka sasa, tukishashinda tunamtaka yeye afanye mchezo anaofanya. Tunamtaka aje. Hatutaki Azam, tunataka yeye aje. Tupambane naye tena.
Fanya fanyavyo.
Yeye aje yeye mwenyewe. Aje mwenyewe. Pale tukimwangalia mtoto wa Kigoma Kagoma. Unajua maana ya Kagoma?
Tuambie sasa.
Unajua maana ya Kagoma?
Maana mnajua maana ya Kagoma?
Hamjui maana ya Kagoma? Hatujui. Unajua kule nyumbani bana, nisema sema tu kwamba nikianza kuongea kilugha hauwezi kuelewa.
Hebu ongea na tafsiri. Na hautoamini.
Unajua maana ya Kagoma? Kagoma maana yake, unajua kuna mtu ambaye unaweza kujua kwamba huyu anataka kuchukua mali. Unataka kuchukua mali kwake, lakini akukatalia kwamba hamna, huko siendi, huko siendi, we twende huku.
Sasa hicho Kiswahili Kagoma maana yake kataa.
Kumbe naelewa, kumbe naelewa. Kwa hata kama nikiongea lugha, nafikiri unaelewa. Kagoma maana yake kataa. Yaani ndanse. Yaani maana yake ndanse.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Yaani ndanse. Kwa hiyo mimi ninachofurahia, unajua Kagoma ni mchezaji ambaye kwa kweli tuendelee kumshikilia. Tuendelee kumshikilia. Kwa kweli mchezaji ambaye kidogo anatupa uchachu katikati pale. Ndio ninachoomba kocha tu amuongezee mtu mwingine ambaye atakumpa support. Kwa sababu kuna mtu ambaye anacheza naye pale huwa anakuwa ni mtu ambaye afiki kwa matukio muda mwafaka. Kwa hiyo inampelekea Kagoma sasa anatumia nguvu za ziada ili kukaba nini, kupata ile, kukaba ile nafasi. Kwa hiyo nachomuomba kocha aendelee kuwa mbunifu, ila katikati tunataka muongezee mtu mwingine.
Bana, yamesikika. Bana mzee mwenzangu, mimi nataka uwasalimie tu wana Simba, sitaki nikuchoshe.
Simba. Simba. Ubaya. Ubaya. Nashukuru sana.
Ubingwa msimu huu?
Mapema tu hapo tunamvizia tu jamaa, akiteleza tu tunaye. Akiteleza tunaye. Akiteleza jamaa tunaye. Na imani tu anateleza. Imani hiyo ninayo, lazima atateleza. Kuna watu tushawatuma wafanye yao. Yaani hizo mechi zilizobaki 4, moja lazima ashikwe shati. Na akishikwa shati tunaye.
Haya bana, mimi nimekusikia bana ndugu yangu.
Nashukuru. Kama umenisikia, nashukuru.
Niambie tu unaitwa nani?
Naitwa Robert Steven Nyawero.
Asante sana.
Amen.